Na mimi nitaongea.
Oh my God.
Hata mganga mwenyewe nilimwambia, I'm going to make you famous. You have landed in the right hands. Nilimwambia achungulie TikTok.
Oh my God.
Atajipata huko.
Hey God.
Mpaka details za huyo mganga nitawapatia.
Hey!
Kwani ni kesho? Mimi sina deni ya mtu.
Oh. Oh.
Deni ya mtu ndiyo sina, mkaange mkijua hivi. I told the mganga I'm going to make you famous.
Yay!
Anajua. Na vile alianza kunithreaten nikamblock. Ati ile kitu itanifanyikia baadaye nisimtafute.
Exactly.
Mimi sitafuti mganga tena. Nishayajua. Mafuta ya nyoka iko kwa store.
Hiyo ni uongo.
Nitawaonyesha kesho.
Jesus! Jesus! Jesus!
Mafuta ya nyoka unapaka kwa mwili kabla uingie live.
Okay.
Now your head correct.
These things are real. Hiyo mafuta nitawaletea kesho.
Yeah.
Hiyo ndio proof nimebaki nayo. Kitu tangible naweza kuwaonyesha.
Women.
These things are real. Nilibeba, yes.
What?
Because I want to tell you that kuna ushirikina.
Oh my God. Hey God.
Uchawi.
What?
Na kuna mengi. I'm not opening up now.
You are a big liar.
Nataka anybody guilty to come out and talk their shit.
What?
Talk, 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 talk.
What did you say?
Muniambie kio kama hizo huwa zinanunuliwa wapi?
What are you saying, bwana?
Na zinanunuliwa sababu gani? Watu wenye wanaenda kwa ushirikina.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
I'm not mad.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
I'm very clean upstairs.
Hakuna kitu kama hiyo.
And by the way, I was with somebody. And this person nitamuinvite aongee upande yake ya hii story.
Hapana.
I'm not one person. There are two people.
Guy, anyway.
I will come when I'm ready.
Useme haraka.
Msiniforce.
Jesus.
Mbona nilienda? Nilienda kuua mamako.
What?
Nilienda kutoa mamako kafara.
Chai.
Nipate utajiri. Si mmesema I'm a crazy woman?
Yes.
Because I'm trying to tell you my story.
The idiot is back.
I was in Mombasa na niko na stamp ya kuingia na ya kutoka. Niko nayo. Mkitaka nitaweka hapa kwa TikTok.
Haya.
Ati nilienda kuiba nyota.
Come on now, dog. Come on, man.
Hizi nyota zenu zinanuka mavi. Ni nyinyi mnaniibia nyota ama ni mimi ninawaibia nyota? Watu wangapi wanatembea with my light on TikTok Kenya? When I talk about it, I am a mad woman. Mimi ni mtu wa kufungia mtu safari naenda kuiba nyota ya mavi.
God have mercy upon us.
Nyako amekuwa akienda kwa mganga since day one.
Immediately I went to Mombasa. This woman ran away from TikTok.
Allah.
How did she know I was in Mombasa?
Oh, poverty MLM.
People practicing witchcraft is going to give you all kind of stories.
Nyota imepotea wapi?
You come for me. Nimekwambia uachane na mimi.
Chai.
I will be inside your business.
Na lie.
And it is not a joke.
God have mercy upon us.
Sijamsahau bado.
Jesus Christ.
Bado ako rada yangu.
You can never afford me.
Hiyo story ya uganga I think tumeimaliza for now. Kila mtu aendelee na maisha yake. Analyzer apige nduru mpaka akune. Kila mtu akuje na opinion yake, mpendue mpendue kama chapati, mkimaliza mkalale. I am not addressing anybody or anything. Anyone addressing this issue after me is a piece of shit.
What?
Mtadu, mimi nimezaliwa na nyota.
Unamaanisha nini?
Mimi niko na nyota. Imezimwa but I can pray about it. Nobody can steal it. Inaweza kudidimizwa, but nyota yangu haiwezi ibiwa.
How? Si namna hiyo.
Sasa nendeni museme vile niko crazy, vile niko depressed, vile niko na mazingaombwe, vile nataka muniite president.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Wachawi wenye wanatumia ushirikina ndio watawaambia mambo kama hayo. Kuna ushirikina hapa, kuna kutoana kafara, kuna watu wanasafiri mpaka Tanga, Zanzibar kuiba nyota za watu.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Huko pia kuna uchawi. How did I know all these things? And I will tell it. Mimi hamtanipigia kelele nyawawa wo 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 wo.
What?
Da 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 pieka pieka ridha ridha nyofa nyofa. I believe in God.
Oh my God! Wow!
No weapon formed against me shall prosper. I promise you.
Ulisikia wapi?
Wachawi, kujeni. Kujeni na version zenu za story. Mwiti, leta story yako kieleweke.
Please, and please, and please.
Mimi sikuogopi. I told you already. I'm not afraid of you. Wewe ulikuwa hapa mwizi hapa TikTok, utaniambia nini wewe? Siogopi mtu wowote kwa hii TikTok. Ndeni mkaite polisi. Mtu amenunua gari na pesa za kafara.
Photo, no be juju be that.
Kama ni kupata pesa, blessed money kwa hii TikTok, ni mimi ndio nilizipatanga.
Hey, place imefika ni kama mgangeza amefikiwa sasa. Nyako anasema atapeana details zake zote. That's why mi huwaambia before mfanye kitu na mtu, think twice. Sasa ona sahii mtu ako na wasiwasi ni mgangezi. Na imagine Nyako anasema atalete mtu alikuwa na yeye huko, pia yeye awaambie venye kulienda. Na I think mgangezi ni kama amejaribu kuthreaten Nyako, so imebidi Nyako pia yeye akae ngumu. Imagine. Sahii mgangezi ako na wasiwasi sana. Na huyu Nyako need to be stopped because Nyako, I think Nyako ni ako na character kama ya Gachagua. Yaani mkikosana analipua everything. Na hivyo ndiyo anafanya sahi. Wewe una kalianza tu kama story ka kawaida. Lakini sahi imego to that extent that hadi mganga atakuwa exposed. Na imagine anasema atashare hadi details zake. Na huyo ni Nyako. Na ndio mimi nawaambia kila siku, msiende kufanya vitu za ushirikina ufikiri ati itanyamaza. Lazima confusion itokee kama yenye unaona sahi. Sahi mganga anatetemeka tu hivi. Because Nyako anasema lazima ata disclose details zake ndio mjue what is happening. Wa! Huyo amefikiwa, lazima atakuwa chonjo round hii. But anyway, hii story iendelee tu hivyo hivyo mpaka tujue kati ya Mwiti na Nyako na huyu mganga ni nani ako serious na kazi yake. Because these people wako na some of the important information that watu wanafaa kujua. Na TikTokers tuko very eager to know the next part of the story. Thank you very much, tupatane kesho. Keep on here. Hapa ndio home of entertainment na wapenda sana. See you the next day.